Hii ni biti iliyopigwa na mtoto wangu Wokovu kwa mara yake ya kwanza alipotaka kumpigia babake, nami sijataka kumwangusha, nimeona niimbie mapema iwezekanavyo, kwani kama kuna urithi ninaotarajia kumrithisha, basi aishi na kufanya kama ninavyofanya. Tupeane muda, tupeane muda, kama kweli nimepotea. Tupeane muda, tupeane muda, tupeane muda.
Okay, nia hapa sio kuimba huu wimbo, lakini kwa nasema tupeane muda katika baadhi ya mambo, lakini kwa hili, kwa shida hii, kwa janga hili, kwa tatizo hili, hapa tusipeane muda. Hakuna tunakokwenda, kwa vyovyote vile tunakokwenda tutaumia. Tutaumia na tutakuwa moja wanadamu ambao tutakuwa tumepitapo tu duniani tukiwa tumeongeza fujo, vurugu na takataka duniani. Mimi si moja ya mwanadamu huyo, na nachojua kwamba mimi sio msukule, mimi natumia akili ya kuzaliwa ambayo yenyewe lazima mambo yaende, sio kusema tu nimesoma, nina cheo, mambo yamesimama, unajiona bado una cheo, au mambo yanakwenda kwa kipimo chako wewe, kwa uelewa wako wewe. Hata ujilinganishi na mtu mwingine anayefanya vizuri zaidi, unajilinganisha wewe na wewe, au wewe na moja ya nchi iliyoshindwa na moja ya watu walioshindwa, na unajiona ni mtu wa maana. Okay, topic yangu ni tunaosomesha watoto sasa. Tunaosomesha watoto sasa, tujitafakari kuwa tunasomesha kwa ajili ya nini. Tunaosomesha watoto sasa tujitafakari na kujiuliza na kuulizana kwamba tunasomesha watoto kwa ajili ya nini. Ifahamike, sipingi kusomesha watoto, sipingi kinachoitwa elimu. Of course sio elimu, kinachoendelea sasa sio elimu. Pengine ni kujua kuongea lugha ya wazungu na kujua kuwashabikia wazungu na kujua kujidharau na kudharau kila ulicho nacho na kusema kila kitokacho kwa mzungu ndio cha akili, ndio cha kibinadamu. Tulicho nacho sasa sio elimu. Tulicho nacho Afrika sio elimu, ni mbinu ya wazungu kutupa maarifa ya kuwatetea na kutetea vilivyo vyao na kuwatumikia kwa uaminifu, na sisi kukandamizana, kuumizana. Narudia tena, kilichopo sasa sio elimu. Kilichopo bara la Afrika na hata katika nchi yetu ya Tanzania, kilichopo sio elimu. Tunachosoma sisi sio elimu, ni tunasomea kitu tulichokabidhiwa na wazungu na kuambiwa ni elimu, ili tusifie na kupongeza na kuunga mkono kila watakachotuambia tukiunge mkono. Narudia tena, tunachosema ni elimu. Hatuna elimu sisi. Hatuna kitu kinachotufanya tutengeneze vya kwetu kwa elimu hiyo, tuunde vya kwetu kwa elimu hiyo. Tunachoshughulika nacho sasa sio elimu, ni kitu tulichopewa na wazungu. Sasa pointi yangu ni tunaosomesha watoto sasa tujitafakari kuwa tunasomesha kwa ajili ya nini. Moja ni kwa sababu ajira hamna, na hata wakipata zimejaa dharau na kunyanyasika. Watoto ambao sisi wengine hatujawahi kuwa wabunge, hatujawahi kuwa wakuu wa mikoa, hatujawahi kuwa maraisi. Siku moja IGP Sirro alisema hakuna mtoto wa tajiri au mwenye cheo kikubwa aliyepata kazi ya uaskari. Hizi kazi tunapata watoto wa maskini tu. Kwa hiyo kama hizo ajira zipo, ni zile ajira za kunyanyasika, za kunyanyasika. Moja kazi za kunyanyasika ni kazi ya wauguzi, walimu na maaskari. Wanashangaa ina vijana kuta toka Jumatatu hadi Jumatatu anafanya kazi kwa miaka 3 bila likizo. Yaani anafanya kazi, anaingia kazini kila siku. Kila siku. Tena kwa amri na kwa mazingira ambayo kwa kweli, alafu kimshahara anachokuja kupewa ni cha kukadiriwa tu, zitakutosha wewe. Ni kwenu zilikuweko hizi. Kimshahara ni cha kukadiriwa tu. Sasa hata vya ajira hivyo vya kimaskini vyenyewe hamna. Wewe piga hesabu, juzi hapa serikali inatangaza viajira vya muda mfupi vya mtu kulipwa 140,000. Watoto walimiminika. Hata viajira vya kimaskini vyenyewe hamna. Swali langu ni tunaosomesha watoto sasa tujitafakari, tunawasomesha kwa ajili ya nini? Sababu kazi za kueleweka zipo kwa mtoto aliyewahi kuwa mbunge, aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa, aliyewahi kuwa rais. Ndio unaona tu huyu babaka alikuwaga mbunge, alikuwaga mkuu wa mkoa, alikuwaga mwenyekiti kwenye chama fulani kikubwa. Basi unaona na kitoto chake, mtoto wake naye unaona na anakuja anakuwa mbunge, anakuja kuwa waziri, anakuja kupata kitengo fulani cha juu sana, cha juu sana mahali. Si kana kwamba wao wanasoma shule tofauti sana ambao zinawahalalisha kufika huko. Lakini sisi asilimia 90, 95 ya huko ambao hatujawahi kuwa wakuu wa mikoa, hatujawahi kuwa wabunge, hatujawahi kuwa mawaziri, kwa kweli kupata zile kazi za juu kabisa za juu ni mchezo wa pata potea. Yaani ni kitu ambacho ni kwa nadra sana. Lakini unashangaa uwe ishakuaga mkuu wa mkoa tangu unaanza kukua, unasikia tu ni mkuu wa mkoa, ni mkuu wa mkoa, ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waziri mkuu wa mkoa, waziri mkuu wa mkoa. Anakuja kuzeeka, kustaafu, unakuta mtoto wake huyu mkuu wa mkoa, waziri mkuu wa wilaya, waziri mbunge, mkuu wa wilaya, meneja, mkurugenzi fulani. Basi anakuja kwa sisi ambao hatukupenya, wazazi wetu hawakupenya, hawakufika huko, walikuwa wakulima wa kawaida. Na hususan kipindi hiki, wewe subiria kuwa mwalimu, kuwa askari, nayo wanaajiriwa watu waliomaliza miaka 4 5 nyuma. Wa sasa hivi hakuna watakachokifanya, hakuna hata hizo ajira. Hakuna hata hizo ajira. Tunasomesha watoto kwa ajili ya nini? Tunaosomesha sasa. Hii nataka tukae chini. Mimi ninayeongea ni mtu wa mbinguni. Mimi natumia akili ya mbinguni. Mimi sijasoma elimu ya Biblia, sijasoma elimu ya duniani. Soma tu ya la saba ya kujua kusoma na kuandika na kuendesha mambo kwa uzuri na ubora na akili na kusaidia wengine. Mimi nimeishia elimu hiyo na ninasaidia sana watu, naishi vizuri kwa sababu maendeleo kwangu sio teknolojia, sio magari, sio ndege, sio miflyover na nini. Sikataa hizo. Sikataa hizo, lakini kwanza maendeleo kwangu ni kula. Sikataa hizo, sikataa, simpingi rafiki yangu Magufuli na maendeleo aliyokuwa anataka kwenda kwa, alikuwa anajua kula yenyewe ni automatic itajifix. Kwa hiyo sikataa hayo. Mimi kwangu maendeleo ni kula, ni kula. Mtu akila napigania, hata washirika wangu wote napigania, lazima wale tunawapikie gesi, wale vizuri, chakula kizuri, kolee mafuta kikiwe vizuri. Hiyo ndo msimamo wa kwanza kabla hajaenda mbinguni, kabla hajakuwa mtakatifu, utakatifu wa aina yoyote. Hajanena kwa lugha, hajakuwa na kipawa cha kuhubiri na kuokoa watu. Mimi kwanza lazima ule kwa gharama zako, kama una watoto wale vizuri. Hicho ndo kipawa, hiyo ndo karama namba moja. Hayo ndo mapenzi ya Mungu wangu mimi na watoto wangu wote wanaonifuata kwa ukaribu. Huwa lazima waweze jambo hilo kwa maarifa ninayowapa, kwa maombi tunayoomba na kwa usimamizi ninaowasimamia mpaka waweze. Kwa hiyo mimi ni mmoja mtu ambaye niko vizuri tu, niko vizuri, natumia akili ya mbinguni. Nasema tujitafakari. Hiki kinachoitwa elimu sasa hivi, tukae chini, tukae chini tujitafakari. Tukitafakari ni elimu kweli? Ikiwezekana wazazi wote tukae chini, walimu wote, maafisa elimu, mawaziri, tukae chini, tukiweke Pending hiki tukiweke pembeni, kwa sababu tukisema watu waje wasome, itatakiwa mpaka mawaziri, afisa elimu, wakurugenzi, waalimu wote warudi darasani, wote wakaanze la kwanza. Hiki tunachosoma sio elimu, sio elimu. Elimu ni kusomea, kuvumbua vitu, kuwa kwenye mstari wa mbele katika moja ya watu wanaoendesha dunia, wanaobuni vitu, wanaoendesha vitu. Yani soma hapa leo A E I O U ilete maana pale jioni leo leo, ikiselewa sana ndani ya mwezi. Soma Kiingereza kilete maana hapa. Soma kutibu watu kulete maana hapa. Fanyia mazoezi hapo kwa namna moja nyingine. Pengine ya kutibu hilo ndo tuliache, ndo ambalo linahitaji watu makini, na moja ya elimu ambayo watu wanasoma walau inatusaidia, walau nayo, ingawa ni kwa kubahatisha bahatisha tu, kwa kuambiwa hicho kinatibu hicho kinatibu, sio kwa utafiti binafsi. Walau inatusaidia walau 1% 2%, pengine watu wa tiba walau. Lakini elimu sisi hatuna. Sisi awe waziri, awe afisa elimu, awe mkurugenzi, awe nani, sisi wote tunatakiwa turudi shuleni tuanze kusoma tena la kwanza. Hiki tunachosoma sio shule, sio shule, sio shule ambacho kinakufanya ushindwe kuendesha mambo binafsi kwa akili yako, kwa kuunda vitu vya kwako binafsi, kwa kutumia rasilimali za nchi yako, vitu vya nchi yako, kuzalisha, kama ni sukari, kama ni magari, kama ni viatu, kama ni nguo. Elimu, nasema elimu inashindwa kufanya uzalishe kupitia rasilimali zako, raw materials zilizoko kwako. Raw material unauza vinaenda kule unanunua, unasema una elimu. Hamna elimu. Sisi hatusomi, tunaosomesha watoto sasa. Tujitafakari. Tujitafakari, kwa sababu vitoto vyenyewe hivi. Jambo la pili ni kwamba wasipoajiriwa wanakuwa mizigo katika jamii. Ni mizigo, havijui kazi yoyote, vinajua kuchati tu na kukaa kwenye mitandao na kujifunza picha za ngono, picha chafu, kujichua, vibinti, vijana vinajizini, ndio vinavyoshinda humo barabarani, vimevaa, kingine kimechana chana suruali kwenye magoti, kingine kimevalia suruali kwenye matako, tunaviita vimesoma. Vingine utakuta unavikuta kwenye mazingira fulani ambayo hakiwezi chochote, hakiwezi chochote, pengine kinaweza ukahaba tu na wizi, hakiwezi chochote. Tujitafakari, tujitafakari. Tunachosomesha ni elimu, tunachosoma ni elimu, tunachosomesha watoto ni elimu. Tukae chini. Mimi ningetamani hivi shule zote kuanzia chuo kikuu mpaka darasa la kwanza vyote vipigwe chini, wote turudi shuleni, kuanzia watu wazima. Kuanzia watu wazima turudi shuleni, darasa la kwanza liitwe la kwanza kweli. Mtu asome vitu, aende kufanya mazoezi hapo ya alichosomea na akizalishe ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi 6, kiwe kile kitu kinaleta faida moja kwa moja kwenye maisha yake. Hiyo ndio maana ya elimu, ndio maana ya elimu ninayojua mimi, ndio maana ya elimu. Elimu ni ufanikishaji, uzalishaji, uvumbuzi, kutokeza vitu kupitia mazingira uliopo, mazingira uliopo. Naongea hii, wazazi na serikali tukae chini tujitafakari, tunachoendelea nacho sio elimu. Tunachoendelea nacho sio elimu, sio elimu, sio elimu, tunachoendelea nacho sio elimu. Na ndio maana kipande kikubwa wanaofaulu kuwa vizuri na kuajiri hao wanaoitwa wamesoma ni watu ambao walikimbia shule. Jambo la tatu, wanaopata ajira au nafasi za kusimamia mambo ambayo ni tofauti na uelewa wao, hivyo hugeuka, wanapata ajira na au nafasi ya kusimamia mambo ambayo ni tofauti na uelewa wao, hivyo kugeuka kuwa mzigo kwa jamii. Katoto kanatoka chuo kikuu, kanajiungaunga na bla bla zinazoitwa siasa, kanapewa ukuu wa wilaya, kanapewa ukuu wa mkoa, kanapewa waziri. Hakana experience ya maisha, hakajui maisha ni nini. Yaani kalisomea vitu ambavyo waliendeshaga watu miaka 70 iliyopita, viko tofauti kabisa na vinavyoendeshwa leo. Ndio maana msomi yoyote hawezi kulima, Hawezi kulima na mazao akalima kwa tija. Hawezi kufuga kwa tija, hawezi kufanya biashara kwa tija. Nini? Alichosomea ni tofauti na hali ilivyo sasa. Hawezi, vinginevyo kuna vitu makwapua kwapua kashika. Kwapua kwapua, hawezi kulima kwa tija, hawezi kufuga kwa tija, hawezi kufanya biashara kwa tija. Tunaopiga kazi kufanya biashara zinalipa kweli kweli ni sisi ambao tulikimbia, tulikataa. Mimi nilikataa, sio nilikimbia, sio nilikataa hiyo shule, nilikataa. Hautakuwa kiongozi. Shida yangu sio kwa kiongozi, shida yangu ni mambo kwenda. Na itafika wakati watakao kuwa kiongozi ni wale wenye akili, wale wenye akili katika nchi ndio watakao kuwa kiongozi, sio wale ambao wameambiwa na wazungu umesoma. Mi elimu yenyewe ukienda na hiyo mivyeti kwenda kule kusema naomba kazi kwa hiyo mivyeti, weka pembeni, kajipange foni na mtu ambaye hata hajasoma kabisa. Sisi hatuhitaji ujinga unasema umesoma. Nenda kwenye hizo nchi wanazowaambia hiyo ni elimu, wanawapa na shahada, wanawavika na kofia, wanawapongeza na kuandikia professor, doctor. Nenda na udokta huo, nenda na hicho unachoita elimu. Kaombe kazi kule. Kaombe kazi kule. Tuliona mtu ambaye alikuwa aligombea hata nafasi ya juu sana hapa alipoenda kwa aenda kuuza supermarket mahali fulani. Kuonyesha hii sio hiki kinachoendelea nacho sio elimu. Ni watu ambao kweli anaweza kupata ajira. Kweli anaweza kupata ajira. Kanatoka shuleni, kanapewa ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa, ukurugenzi. Unakuta unafika pale, jibu liko hapa tu, kanakwambia kwa mujibu wa sheria hili haliwezekani. We tutakufa hii na sheria hapa. Hiyo sheria kwanza inaitafsiri vibaya, uelewi hata sheria ilikuwa inalenga nini. Sasa mimi nalinda kibarua changu na kazi yangu na nafasi yangu. Na kengi unakuta akajui chochote, kamekalia kiti, kanajizungusha tu hivi, kanajizungusha tu, kanakwambia unajua kwa mujibu wa taaluma, kwa mujibu wa elimu, kwa mujibu. Sema we hiyo elimu hiyo visumbufu, unakuta jambo la kumaliza dakika moja, saa moja, utazunguka hapo mwezi, miaka. Haishi, unajiuliza we umesomea kusumbua watu, umesomea kukwamisha mambo, umesomea kuharibu mambo, we umesomea nini? Wewe nakutia ndani watakusahau. Sisi hatuna elimu bwana. Sisi wote turudi darasani, hatuna elimu, tukae chini. Ni kweli wazungu hawezi kukubali tukiamua tusome, tukiamua tuanze sasa tusome, hawezi kukubali, watatufidirisha, watatugombanisha sisi kwa sisi au kuna nchi jirani, lakini sisi hatuna elimu. Hatuna elimu, tukae chini. Hatuna elimu. Soma unavyosoma, akienda kukalia kiti anayoamua ni tofauti na maisha halisi. Ndio maana unamuona hamna kitu, anakuona hamna kitu. Yeye anasoma makaratasi yanamwambia hivi. Akija kwenye maisha ya kawaida anasema kweli maisha ya kawaida na hali ya kawaida, hilo unalosema wewe ni zuri. Lakini kwa mujibu wa kazi na mimi niliyopewa, masharti ya kazi ni haya. Umepewa na nani? Huko juu. Unaenda wa huko juu anasema huko juu. Wa huko juu anasema huko chini. Hao hao watajua atakachosema hao hao. Sisi hatuna elimu. Tunaosomesha watoto sasa tujitafakari. Kazi ambayo peke yake ni ya uhakika tu peke yake ni kuwa mbunge, ndo ambayo unaweza kula mshahara wa kueleweka, alafu kwa kuweka mikono mfukoni na kupiga meza. Umesema hujasema, utapiga mshahara wa kueleweka na kuweka mikono mfukoni, pengine hiyo tu. Na hayo wanaoweza kupata kwa asilimia kubwa, baba yake ishawahi kuwa mbunge, ishawahi au penye tajiri hawa wa huku chini, huku chini huku. Imeanza kipindi kidogo Magufuli ambacho alikuwa anajaribu kuleta utu. Lakini sawa, wamo na watoto wa maskini wamo, sawa. Sawa wamo. Lakini kuna watu tunawasikia ishakuaga mkuu wa mkoa tangu nyakati hizo. Ni mkuu wa mkoa, ni mkuu wa mkoa, nakuja nakuta katoto kake ndo kabunge, katoto kake ndo kakuka wilaya, katoto kake ndo kawaziri, katoto kake ndo. Tushasikiaga tangu huko. Na huyu mtoto fuatilia darasani, kilikuwa kilaza tu, hamna kitu, vilikuwa havishiki. Waliokuwa napiga namba moja, walikuwa wanafanya vizuri, utakuta wako tu mitaani huko, wanaranda randa tu mitaani huko. Sisi hatuna elimu bwana, hatuna elimu. Hatuna kitu kinachoitwa elimu. Tukae chini kuanzia la kwanza, sekondari, shule ya msingi, sekondari, vyuo, vyote tutomee elimu. Hashughuliki na elimu.
Tunashughulika na namna wanayofurahishwa wazungu na kuona nyani zetu hizo ona zinaendelea na kile ambacho tumetaka waendelee nacho. Sisi hatuna elimu. Hatuna elimu tunaosomesha watoto sasa tujitafakari. Na tunaofundisha na tulio kwenye vitengo tujitafakari, tukae chini tujitafakari. Tunachoendelea nacho sio elimu, na tukitaka kufanyia marekebisho mitaala ya elimu lazima wote turudi shuleni, wote tuanze kusoma hapa. Unasoma toka asubuhi mpaka saa 6. Unasoma toka asubuhi mpaka saa 6, saa 6 mpaka saa 12 au saa 10 unafanyia kazi ulichosomea na kinazalisha matokeo chanya. Kisipozalisha ujue elimu yetu irekebishe. Lazima tusomee kitu ambacho kinazalisha kutumia raw material tulizo nazo. Akili ni kutumia vile ulivyo navyo pale ulipo, sio kwenda kukopa ili uendeshe maisha, sio kubuni tozo na kodi, kubuni tozo na kodi ili uendeshe serikali. Hapana, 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 hapana. Tutumie madini tulio nayo, mbuga za wanyama tulizo nazo, maji tulio nayo, ardhi tulio nayo, vitu tulivyo navyo, mifugo tulio nayo, vitu tulivyo navyo ndivyo viendeshe nchi, viendeshe maisha yetu. Na wa kwanza usiwe tu wewe unajua kutiki na kukaa kuzunguka kwenye kiti, na wewe unaweka mifano wa nafasi uliokalia na kitu unachozalisha na kuendesha kwa kutumia raw materials zinazokuzunguka. Hiyo ndio tutaita elimu. Hatuna elimu. Hatuna elimu. Nasema giant wa mbinguni. Nasema wakala wa mbinguni. Nasema mwanaume jamaa, nasema kwa kutumia akili ya mbinguni. Nasema kwa jasusi la mbinguni. Nasema mimi sitapitapo tu duniani hapa, nimechanganya mambo mengi hapo katikati. Sitapitapo hapa duniani tu kuona hii dunia inakokwenda, unasubiri tu unakufa, unaiacha nchi haieleweki, unaacha mazingira hayaeleweki, au kupigana kujaribu kuiokoa nchi uliomo. Tumepewa hii nchi, tumepewa na Mungu, tumepewa ili tuiokoe, tumepewa ili tuitengeneze. Akampa bustani ya Eden, akamwambia aitunze na kuilima. Tumepewa bustani ya Eden Tanzania. Hii ndo tulimo sisi. Tumejikuta humu, hatukupiga kula. Babu zetu, baba zetu wazaliwe humu, waishi humu. Hatukupiga kula. Mungu alituumba mwenyewe kwa picha yake humu. Tuilinde nchi, tuipiganie nchi. Tuongee, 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 tuongee. Hapana, maneno yako kwanza uyapange kitaalamu. Utaalamu gani mlioambiwa tu na wazungu ndio utaalamu? Utaalamu ni kuendesha mambo vizuri kwa kutumia raw material zinazokuzunguka. Utaalamu gani? Mimi siongeagi kitaalamu na kupangilia kitaalamu. Tanzania hatuna elimu, Afrika hatuna elimu. Tukae chini tujitafakari hata tunaosomesha. Mungu unasomesha hata private kwa pesa za kukopa. Nafika mao unakuwa na madeni kila kona, wanauza mpaka nyumba kwa pesa za kukopa. No, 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 no. No, no, no. No. Tupo darasa 7 bwana, tunaendesha mambo vizuri tu kabisa. Darasa 7 za zamani walao walikuwa wanafundisha mpaka kilomita, mnatembea kabisa kwenda kuzipima barabarani. Walau zile shule zetu walimu wa zamani wale kidogo. Kuna mwalimu fulani alimaliza muda wake, baadaye akaja kuongezewa muda kwa sababu ya uhaba wa walimu. Akina Kabuka, akina Mwakitaro kule Majombo Primary School waliongezewa muda, wale ndo wakifundisha Kiingereza kilikuwa kinakolea. Ndio maana unaona mimi ni darasa la 7 lakini Kiingereza huwa nakipiga piga. Akina Mwakitaro alikuwa anafundisha hisabati tukiwa darasa la 4 wakati ule. Nakumbuka kilomita hizi tulipima kwa mikono barabarani mpaka tunauelewa mpana wa kilomita ni nini tu. Hesabu ulikuwa unaelewa ni kila kitu ni kitu gani. Wala walimu wa zamani kwa zamani walikuwa wanajaribu ndio wanazidi kupotea kupotea kupotea. Hawa sasa hivi nakuta sasa hivi yuko chuo kikuu, mimi na watoto wangu hapa, yuko chuo kikuu hajui tofauti ya mkoa na wilaya, tarafa na kata, hajui. Hajui mita 500 ni nini. Utamuuliza mita 500 ni nini, na kutoka hapa hadi wapi? Anakutajia hapa kilomita 100, kilomita 200, kilomita 10. Akwambia mita 500 zile. Wala watu zamani tulikuwa nasoma soma vinaeleweka. Hawa sasa hivi wanaojaribu kusafisha cheti ndio kiwe kizuri. Hatuna elimu Tanzania bwana, hatuna elimu. Tukae chini tu, tukae chini. Siku unasoma jiografia, tulikuwa nasoma science kilimo, unasoma kabisa unavielewa vitu ambavyo vinakuzunguka. Na wakati huo kulikuwa na mashamba pia mashuleni. Ingawa sasa tayari usimamizi ukawa pua. Lakini tulikuwa tunasoma walau vitu vinakuzunguka, unajua vingine unaenda ku practice. Sio sasa hivi.
Unajaza tu mikaratasi na midaftari mingi, hakuna mahali unapofanya mazoezi hata yasiyozalisha. Lakini mimi nataka tusome siku hiyo hiyo ukafanya mazoezi uingize pesa. Siku hiyo hiyo au mwezi huo huo au ndani ya miezi 6 tayari ile elimu hii inaweza kuzalisha pesa. Tukae chini tunaosomesha, tukae chini. Unakopa na hela unasomesha watoto private. Ndio maana nasema hata hukushikana shikana watoto wajaenda shuleni, hapana. Tushikane kwanza, walioenda shuleni wanafanya nini mitaani huko? Tushikane kwanza hayo. Aliye na watoto wanaweza kufuga vizuri, kufanya biashara vizuri, aache tu afanye biashara, hayo ndio maisha. Sio mkipeleke shuleni kikija kurudi hata dukani hakiwezi kukaa, kulima hakiwezi kulima, kufuga hakiwezi, kinaweza kujichua tu na kujizini na kuchati tu kwenye mitandao na ubishi tu wa mambo ya siasa. Nilikuwa na mengi ya kuongea. Najua baadhi ya watu, wewe unajihatarisha, wewe utafungwa, wewe unapingana serikali. Tunaishauri serikali. Naishauri serikali tukae chini. Kinachoendelea hapo sio tutakufa, tunaiacha hii nchi imeharibika sana. Huku nakuelekea sisi tunazidi kuharibikiwa sana. Hatuwezi tukawa tunakopa ili kuendeshea mambo. Nasema nimesoma, una raw material za kutosha na unasafirisha kwenda huko nje unakoenda kukopa. Kila kunapokucha ni kubuni tu tozo kodi, tozo kodi, tozo kodi, mikopo, tozo kodi, mikopo. Sisi hatuna elimu bwana. Tukae chini tusome, tukae chini tubuni elimu ni nini. Tukinunua ndege tuipanganyue, tutengeneze ya kwetu, hiyo ndio elimu. Tukinunua simu tuipanganyue, tuipanganyue shuleni kuanzia la kwanza, tuipanganyue hiyo simu, tuitengeneze, hiyo ndio elimu. Tukilima tulime kuanzia la kwanza, tulime, twende shambani tulime vizae. Muda utoshi, muda utoshi. Ewa nichosema sisi hatuna elimu, na tukitaka kusoma kila mtu, kila uliye kwenye nafasi fulani, mwalimu, mkuu wa shule, mkuu wa chuo, profesa, waziri, wote turudi shuleni. Wote kama tunataka tubadilishe mitaala ya shule, turudi shuleni. Nani atabadilisha mitaala ya shule aje afundishe watu kujiajiri, yeye ameshindwa kujiajiri? Nani atakuja kufundisha vieleweke? Elimu nzuri ni ile unayofundisha kwa matendo, sio kwa maneno. Ni ile unayofundisha kwa matendo. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Yeye anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuko karibu kuja. Maranatha.